Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, twendeni kwa baba, yeye ndo atatuambia kina Chiku ndo akina nani na sisi ni wakina nani, na huu mkono wake alouandika hapa.
Yaani sasa napenda kila siku tu vikao. Sasa leo tukamwekee kiti moto.
Mzee anazeeka vibaya huyu. La.
Yaani mimi hata siamini kama babu anaweza kufanya hivi.
Jamani, kweli uchawi upo. Yaani kabisa katika mirathi atolewe mtoto awekwe mjukuu. Mimi sijai kuona na umri wangu wote huu sijai kuona.
Hii kazi kaifanya Mama Cholo. Mama Cholo ndo aloifanya hii kazi. Kakaa siku zote, kichomfanya aje hapa nini? Katoka alikosimama anampigia magoti yule mzee kwenda kumwamkia kitu gani? Sikashafanya yake, amejifanya na adabu sana. Magoti sisi tunaonekana wote hatuna maana. Kaifanya Mama Cholo. Tazama alivyokongoloka na mipombe.
Sasa unanipa picha. Ndio maana siku ile alikuja na Chiku.
Basi ndio ametoka kuifanya hiyo kazi. Umeona eh? Yaani mbona ameweza? Wamlipe tu mganga wao. Hey. Mama yangu Biki Kala huko uliko. Wanao tumetengwa sisi wakiwa jamani. Hebu kwangwe. No.
Mzee Kikala baba yangu amekumbwa na nini jamani? Baba ameanza ubaguzi, tuna hema kweli jamani? Ha! Yaani kaamua kuchukua watoto wake wawili na mjukuu mmoja, sisi hatuna kazi. Mama yangu Bikikala we. Mama yangu sema chochote kile hapo kaburini, toa sauti yako. Au tuma malaika yako jamani, malaika waje huku watuokoe jamani. Sisi wengine miguu yenyewe ishakuwa mifupi jamani. Shakuwa na miguu nusu, tunaenda wapi sisi jamani? Ah!
Na ushahidi huu hapa, usia huu.
Tena Mashavu, naomba itunze vizuri hiyo karatasi isije ikachanika.
Jamani twendeni.